Huwa ni mpenzi mwanamichezo, asiwe mpenzi wa klabu kubwa Tanzania, na si wengine tena, hapa tunawazungumzia klabu ya Simba Sport ambao wamekamilisha usajili wa wachezaji kadha wa kadha, lakini ni klabu ambayo imetembeza ubaya ubwela katika CAF Confederation Cup. Sasa leo nipo na taarifa kubwa mbili za usajili kuhusiana na klabu kubwa hapa Tanzania, lakini pia ninayo taarifa ya moto mno kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Kwa nini watoto wa Jangwani walikuwa wanakimbia? Yote yapo hapa, nitakwenda kuyazungumza hapa kwa ufupi na kwa kina, tutakwenda kuelewana, lakini usisahau kusubscribe na kuniambia wewe ni shabiki wa Simba kutokea maeneo gani. Pasipo kupoteza muda, tunakwenda kuanza na sajili zile ambazo zimekiki mtandaoni. Unamjua Diakite? Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa anahusishwa na klabu ya Young Africa kujiunga na klabu ya Young Africa. Ni kiungo namba 6. Klabu ya Simba Sport wamesema hatutaki, tunataka tuendeleze ubaya ubwela, baada ya kumpelekea mkataba mnono na kumuonesha ni wapi pa kutokea. Klabu ya Simba wamefanikiwa kumsaini Diakite ambaye alikuwa anahusishwa kwa kipindi kirefu na klabu ya Young Africa. Walichokifanya Simba ni wamekwenda kuchukua nyama na kuhila moja kwa moja pasipo kuangalia. Yale yaliyofanyika kwa Kagoma ndio yamefanyika kwa Diakite. Sasa tunataka kusubiri tuone zile kelele zitapigwa tena upande wa pili au watakaa kimya, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha mateso, kipindi cha kuhibiana wachezaji, kipindi ambacho mwenye kisu kikali anang'ata nyama na anakula. Klabu ya Simba Sport wamefanikisha kuchukua dili la mchezaji huyo, kiungo namba 6, kiungo wa kutisha, kiungo wa kukata na shoka ambaye alikuwa mchezaji huru toka mwezi uliopita. Lakini taarifa nyingine ambayo tupo nayo ni kuhusiana na kina Fabrice Ngoma na Kagoma. Hao wote wanabaki katika klabu ya Simba Sport. Simba wamepanga kuongeza mashine za nguvu. Kama ulivyowaona wale RS Berkane, akitoka mtu anaingia mtu. Ndio Simba wanachokifanya hivyo. Na hii ni baada ya Aubrey Mkramo kwamba atatumika tena na klabu ya Simba Sport. Hayo ndio tupo nayo kwenye upande wa usajili. Lakini pia swala lingine ni kuhusiana na ile dabi ya Kariakoo ambapo klabu ya Young Africa na viongozi wao wameitwa licha ya Engineer S kukimbia kule Marekani, lakini wameitwa siku ya kesho ya Jumatatu, wanabidi waende wakajibu mashtaka na wakakubaliane kipi ambacho kinakwenda kutokea siku ya dabi. Kwa hiyo niandikie kwenye comment hapo ubaya ubwela kama unaamini dabi inakwenda kupigwa na Yanga anakwenda kugalagazwa na mnyama Simba ambaye ameanza kufanya ubaya ubwela wake hata kwenye wachezaji. Usisahau kusubscribe, tutakutana wakati mwingine. Asante sana.